Naam, asilimia 65 ya mikoko yote humu nchini inapatikana kaunti ya Lamu. Wakazi wa Lamu wanashinikiza serikali kuweka mikakati ya kulinda mikoko, kwani asilimia zaidi ya 70 ya wakaazi visiwani Lamu wanategemea mikoko kujikimu. Rahma Rashid na maelezo zaidi.
Zaidi ya wakazi 30,000 katika kaunti ya Lamu wameajiriwa katika sekta ya mikoko. Kunao wabebaji wanaokata mikoko, wanaosafirisha mikoko, kadhalika wajenzi wa nyumba zote za Lamu pia wanategemea mikoko hii, kwani nyumba zote, 100% ya nyumba katika kaunti ya Lamu, hususan maeneo ya visiwani Lamu, yamejengwa kutumia mikoko.
Kwamba mikoko kwetu sisi ndio uti wa mgongo wetu. Samaki, mikoko ina mchango hapo katika kuhifadhi samaki na nyumba za samaki na kadhalika. Ujenzi wa majumba, ujenzi wa mabanda, nyumba za watu wote walio na nafasi, wasiokuwa na nafasi, lazima hawana budi kutumia mikoko. Hao watalii wengi utakuta wanapokuja hupendelea kwenda kukaa kwenye mabanda. Mabanda yale hutegemea mikoko, kwa ujenzi wake hutegemea mikoko, si misinubari wala bamba kofi wala nini, ni mikoko.
Mikoko Lamu ni muhimu, mikoko Lamu ni maisha yetu. Bila mikoko watu wa Lamu hawezi kuendelea kabisa. Hatuwezi kusomesha, hatuwezi kula chakula bila mikoko. Baharini pia samaki lazima mikoko. Maana mikoko ikiwa hakuna, pia samaki atakuwa hana makao.
Koko tunatambua ni kama baba na mama saa hii, kwa sababu ndio shughuli yetu ndani ya Lamu yote. Bila mikoko hatuwezi kwenda. Kuna matajiri wanakuja kununua mikoko, sisi ni wahamali, tunabebea wenzetu, tunapata riziki yetu, ndio tunapata kusomeshea. Kama ni serikali, msaada wao ni chanjo. Hakuna msaada mwingine ya Kenya ambao tunaona ni chanjo, ndio tunasikia kwamba ndio kuna msaada.
Mkoko mmoja inafaidisha watu 1000 kwa sababu mkoko tunakutuma kwenda kukata, mwenye kukata anapata pesa, kupakia kwa boti anapata pesa. Ikija mkoko hapa, malazima tuteremshe, tuhesabu miti, tunapeleka hesabu kwa forest.
Sekta kuu zinazotegemewa katika kaunti ya Lamu ni sekta ya utalii, sekta ya uvuvi, na sekta hizi mbili ikiwemo sekta ya uvuvi, samaki uzana kwa wingi kwenye mikoko, na sekta ya utalii, hoteli zote zilizoko kaunti ya Lamu hasa maeneo haya ya visiwa zimejengwa kwa mikoko, ishara wazi kwamba kuonesha mikoko ni tegemezi kubwa katika eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.